Huhali gani mwanafamilia? Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi nzuri kabisa, simulizi inayomhusu binti Rosemary. Kisa cha kweli kabisa ambacho kimemkuta binti Rosemary, na hapa anasimuliwa na bibi yake kuhusu mikasa ambayo imemkuta nyuma. Nikukaribishe tu uweze kusikiliza vizuri sana simulizi hii, lakini pia ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tunakiweka hapa. Pale Facebook tumefungua page yetu mpya kabisa ambayo inaitwa Story na Mikasa. Hivyo ni kuombe tu uweze kufika pale na uweze kutufollow kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviweka pale. Lakini hapa YouTube naomba tu uweze kusubscribe. Mimi naitwa C2M, niite Mr. Uncle C. Karibu sana. Na leo tunaendelea katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya binti Rosemary, kisa cha kweli kabisa ambacho kilimkuta binti huyu. Basi bila kupoteza muda tunaendelea na sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri kabisa. Mwalimu wakati yuko mle ndani alishangazwa sana kuambiwa kwamba ili jamaa aweze kuchangia damu basi ni lazima atoe kiasi cha shilingi 600,000. Na kama unavyojua kipindi cha nyuma kidogo shilingi 600,000 ilikuwa ni pesa nyingi sana, tofauti na miaka ya sasa. Kile kitendo kilimshangaza sana kwamba hiyo shilingi 600,000 inatokaje. Lakini vipi kuhusiana na mahitaji mengine madogo madogo ambayo pia itamhitaji pia atoe kiasi fulani cha pesa. Lakini pia kama unavyojua kwamba mume wake asubuhi wakati anaondoka pale nyumbani alichukua pesa karibuni zote, na alisema kwamba anaenda kuchukua mahitaji mengine ya duka pale. Kwa maana hiyo hakuacha hata kiasi fulani cha pesa pale. Badala yake ni kwamba yule mwanaume aliondoka na pesa zote kuelekea kuchukua mahitaji kwa ajili ya duka. Lakini hatima yake ni kwamba akapatwa na masaibu yale ambayo alifanya mpaka mwanaume yule aweze kupigwa na kupokonywa pesa zote pale na wale vijana wauni pale. Kwa hiyo mwalimu hakuna cha kufanya, aliwaza namna gani ambapo anaweza kuipata shilingi 600,000 ili aweze kukomboa uhai wa mume wake. Daktari kabidi amuoje pale, mwalimu, vipi? Mbona toka umeambiwa kiasi hicho cha pesa shilingi 600,000 umekaa kimya kwa muda mrefu sana? Lakini pia unaonekana ni mtu ambaye una mawazo mengi sana. Kama kuna jambo linakusibu kuhusiana na kiasi hicho cha pesa, bora useme mapema, kwa sababu kama tulivyokuambia toka awali kwamba sisi sote hapa tuna kazi za kufanya. Mathalani kama mimi, wagonjwa wananisubiri huko, kwa hiyo sitoweza kukubali kukaa hapa tukitazamana tena, tukitazamana pasipokuwa na mwafaka wa aina yoyote. Sasa hebu tupate jibu moja tu kutoka kwako. Inatolewa shilingi 600,000 kwa ajili ya kuokoa maisha ya mume wako, au ndo tuseme basi inatosha? Swali hilo lilikuwa ni gumu sana kwa mwalimu. Hakuweza kutoa jibu la haraka kwa sababu hakujua ni wapi atapata shilingi 600,000. Na wakati akiwa anatafakari namna gani anapata shilingi 600,000, ghafla aliingia nesi katika kile chumba. Tena aliingia kwa haraka sana, na baada ya kuingia katika kile chumba, moja kwa moja alienda kumwambia daktari pale, "Dokta, hali ya mgonjwa ni mbaya sana." Dokta akauliza, "Mgonjwa gani?" "Dokta, hakuna mgonjwa mwingine ambaye namzungumzia hapa, ni yule yule mume wa huyu mwalimu. Hali yake ni mbaya sana, inatupasa tuweze kumfanyia matibabu haraka sana kwa sababu hali yake ni mbaya sana kwa kweli." Nesi pamoja na daktari walitoka moja kwa moja katika kile chumba na moja kwa moja kuelekea katika kile chumba ambacho amelazwa mume wa mwalimu, na huku mwalimu akiwa amenyanyuka kwa mshtuko mkubwa sana. Wakati haya yote yakiwa yanaendelea, yule kijana ambaye anatambulika kwa jina la Isa, yeye alikuwa kama ni shahidi tu pale, akiwa anaangalia yale yote ambayo yanajitokeza pale. Ikabidi amuulize mwalimu pale, "Mwalimu, kwa hiyo tunafanyaje? Basi kama kuna uwezekano mimi niondoke tu na uweze kutafuta mtu mwingine." "Hapana Isa, usifanye hivyo. Na kama unavyojua mimi sina msaada mwingine wote. Nafikiri nimekusimulia kuhusiana na matatizo ambayo yamenikumba. Isa, naomba nisaidie sana kwa kweli. Mimi kwa sasa sina pesa hapa mfukoni. Napozungumza na wewe, pesa zote alizichukua yule mwanaume, na kibaya zaidi waliompiga wamempola pesa zote. Isa, naomba nisaidie. Haya ni matatizo ambayo huenda hata wewe siku nyingine yakakukumba. Wewe umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu Isa, nisaidie sana." "Mwalimu, siwezi kupasa kufanya msaada kiasi hicho, kwa sababu utambue kwamba mimi pia hapa natoa damu kutoka katika mwili wangu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia mwalimu, hakuna namna nyingine yoyote ya kukusaidia wewe.
zaidi ya kutoa kiasi hicho cha pesa. Basi mimi niende tu, alafu ukihitaji msaada kuchangiwa damu kutoka kwangu basi mtanitafuta. No, Isa, usifanye hivyo. Labda ni jaribu kukuambia kitu kimoja Isa. Mimi taaluma yangu ni mwalimu, tena mwalimu wa shule ya msingi. Najua namna gani ya kwenda kuzipata hizo pesa ambazo wewe unazitaka. Mwalimu aliweza kuzungumza kwa muda kidogo pale akiwa anamuomba Isa aweze kumsaidia, lakini kitu ambacho hakujua ni kwamba alikuwa anapoteza muda pale kwa sababu hali ya mgonjwa haikuwa nzuri. Hivyo alikuwa anachelewa kuchukua maamuzi kwa haraka. Na baada ya muda kidogo alimwomba Isa aweze kumsubiri pale na yeye aweze kwenda kutafuta kiasi hicho cha pesa ambacho Isa alikihitaji. Hivyo ilimpasa aweze kwenda kumuona daktari pale na kumweleza kwamba dokta, mimi nakwenda kutafuta kiasi hicho cha pesa, naomba sana uweze kumsaidia mume wangu kwa sababu nimeiona hali yake sio nzuri. Ni kweli mwalimu, hali ya mume wako sio nzuri kabisa. Kama unakwenda kutafuta kiasi hicho cha pesa, basi iwe ndani ya nusu saa. Kinyume na hapo basi tunampoteza huyu mume wako. Na kama unavyomuona hapa, hali yake sio nzuri kabisa. Amepoteza damu nyingi sana. Kwa hiyo tusipoteze muda hapa. Wewe nenda katafute kiasi hicho cha pesa ili uje hapa tuweze kumkomboa huyu mume wako. Basi mwalimu akaanza safari pale moja kwa moja kwenda kutafuta hicho kiasi cha pesa cha shilingi 600,000, huku akiwa na mawazo mengi sana kwamba aingilie wapi ili aweze kupata kiasi hicho cha pesa. Na wakati akiwa yuko njiani, alikumbuka kwamba kuna rafiki yake mmoja ambaye ni mwalimu mwenzake anaweza kumsaidia kiasi hicho cha pesa. Basi haraka sana mwalimu alichukua usafiri na kuelekea kwa huyo rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Mwalimu Imelda, huku maombi yake makubwa akiwa anaomba tu mume wake aweze kurejea kwa uzuri, lakini pia Imelda naye aweze kumsaidia kiasi hicho cha pesa. Haikuchukua muda mrefu sana kufika nyumbani kwa Imelda. Na mwalimu baada ya kufika pale kwa Imelda, haraka haraka alitoka kwenye chombo cha usafiri na moja kwa moja kuelekea mpaka katika mlango wa Imelda. Alifika pale, aligonga kwa haraka sana mithili ya mtu ambaye anafukuzwa, na alifanya hivyo kwa muda wa sekunde kadhaa hivi pasipokuwa na majibu yoyote kutoka ndani. Na baada ya kugonga sana bila kujibiwa, alitokea jirani pale na kumwambia kwamba Imelda ametoka mara moja, ila alikoelekea yeye hakufahamu kwamba ameelekea sehemu gani. Maneno hayo yakawa yamemnyong'onyesha sana mwalimu. Alikuwa hana namna ya kufanya kwa sababu msaada pekee ambao sasa hivi ataupata ni kutoka kwa huyo rafiki yake Imelda ambaye ni mwalimu mwenzake. Pale shuleni wanapenda kumuita Madam Imelda. Mwalimu aliweka mikono yake yote miwili kichwani akionyesha ishara ya uchovu mithili ya mtu ambaye amekata tamaa ya maisha, kwa sababu haelewi atampata wapi Imelda na hatafanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba anarejea kule hospitali kwa haraka zaidi. Ina maana Imelda sasa hivi atakuwa yuko wapi? E Mwenyezi Mungu, naomba uninusuru kwa hili. Mwalimu alijisemeza peke yake pasipokuwa na majibu ya aina yoyote ile. Na wakati mwalimu akiwa katika hali hiyo, yule jirani muda wote alikuwa akimtazama tu, naye alikuwa na maswali mengi sana pale. Kwa nini leo mwalimu yupo katika hali kama ile? Na sio kada yake. Wengi tumezoea kumuona kwamba ni mtu fulani hivi mcheshi, anakuwa na furaha nyakati zote, lakini kwa nini leo yuko vile? Ikabidi amsogele pale na kuanza kumuhoji baadhi ya maswali. Mwalimu, kwani kuna shida yoyote? Maana toka umefika hapa ukiwa unagonga mlango, niliona kabisa kwamba hali yako sio nzuri. Ni mtu fulani hivi ambaye umekumbwa na maswaibu makubwa sana. Labda unaweza ukaniambia kwamba una shida gani mwalimu? Hayo ni maswali ambayo alikuwa anaulizwa na jirani pale ambaye anafahamika kwa jina la Rebeka. Mwalimu akamwambia kwamba Rebeka, na mambo mengi sana ambayo yananisibu katika kichwa changu, na huyu ambaye nimemfuata hapa alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Kwa maana hiyo, ninapopata taarifa kwamba ametoka, nahisi kabisa kwamba mambo yangu sasa yanakwenda kufeli, maana msaada mkubwa ni yeye. Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa kwa uzuri sana, lakini unaweza ukaniambia labda kitu gani ambacho kimekusibu kiasi kwamba mpaka upo katika hali kama hiyo? Unajua sijawahi kukuona ukiwa katika hali kama hiyo. Hebu pata wasaa basi hata dakika mbili hivi ama dakika moja kuweza kuniambia kwamba kitu gani ambacho kimekusibu. Huenda nikawa ni msaada kwako. Naomba niambie. Lilikuwa ni swali gumu sana kwa mwalimu pale. Alitafakari sana kwamba je, amweleze au la. Kitu gani ambacho kitaendelea?
Ni kuombe tukutane katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Binti Rosemary. Na hapa anasimuliwa na bibi yake yale matukio yote ambayo alimkuta bibi nyakati zile. Bana, hapa niko na hawa jamaa ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja hapa nyumbani Tanzania. Wanaitwa Hello Cargo. Hawa bana wanasafirisha mizigo mikubwa na midogo kutoka China kuja hapa nyumbani Tanzania. Na nikuibie siri tu kwamba hawa jamaa wanasafirisha mizigo bila usumbufu wa aina yoyote ile, iwe mizigo mikubwa au midogo. Na sasa hivi kwa hapa nyumbani Tanzania wanaaminika sana katika usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja hapa. Wanaitwa Hello Cargo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na Mr. Allen Mbilinyi kupitia namba ya simu ambayo ni 0786288848. Nitarudia, unaweza kuwasiliana na Mr. Allen Mbilinyi kupitia 0786288848. Karibu sana Hello Cargo, uweze kusafirisha mizigo yako kwa gharama nafuu sana kutoka China kuja hapa nyumbani Tanzania. Na mizigo yako ukiagiza kutoka China kuja hapa ukitumia Hello Cargo itafika bila usumbufu wa aina yoyote ile. Kodi yao ni ndogo sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaagiza mizigo yako ukitumia kampuni hapa inaitwa Hello Cargo. Hawa ni mabingwa kabisa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja hapa nyumbani Tanzania. Wasiliana na Mr. Allen Mbilinyi kupitia 0786 28 88 48. Narudia tena 0786 28 88 48. Huyu jamaa ni mkarimu sana. Kwa hiyo ukiwasiliana naye atakupa maelezo yote namna ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja hapa nyumbani Tanzania. Kuna wale ambao wanapenda kuagiza mizigo kwa mtandaoni. Kwa hiyo wewe wasiliana na huyu jamaa, atakupa feedback zote namna ya kuagiza mzigo mtandaoni na kuhakikisha kwamba mzigo wako unakufikia kwa uzuri kabisa hapa nyumbani Tanzania. Wanaitwa Hello Cargo. Bana, mimi naitwa Uncle C bana, nikushukuru sana kwa wasaa wote au kwa muda wote ambapo tulipata nafasi nzuri sana kuweza kusimulia simulizi hii nzuri kabisa ambayo inaitwa Binti Rosemary. Tukutane katika sehemu ya 8 ya simulizi nzuri kabisa Binti Rosemary. Nikuombe pia uweze kusubscribe, kulike na kucomment kupitia YouTube. Lakini pia pale Facebook tumefungua page yetu mpya na nzuri kabisa ambayo inaitwa Story na Mikasa. Hivyo nikuombe uweze kufika pale na uweze kutufollow kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviweka pale. Bana, mimi naitwa C to the M bana, niite Uncle C. Bye bye.